Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu popote pale ulipo. Naitwa Benson Mwanza na kama ilivyo kawaida niunge mkono niweze kunisupport katika hili kwenye YouTube. Ni rahisi sana, ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza na kisha subscribe, na wakati wowote ule ninapoweka haya mahubiri, mafunzo, utakuwa unakuwa notified ama utaweza kuwa alert, utapewa alert kwamba nimeyaweka na yatakuwa ya baraka kwako unapochukua muda wako na pia unapoyasikiliza na unaruhusu Roho wa Mungu aweze kukuzungumzia, maana kila wakati hili neno linakuja likiwa jipya. Naweza kuwa nimekupa kwa sasa hivi na wakati mwingine utalisikiliza na litakuja likiwa lipya na litakubariki. Kwa hivyo karibu sana tuweze kubarikiwa kwa pamoja moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na asubuhi ya leo ningependa kuweza kusoma kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 23, Zaburi wa 23, nisome pale kuanzia mstari wa kwanza kuteremka. Inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Asubuhi ya leo unapoamka, asubuhi ya leo unapokuwa unajiandaa kuingia katika pirika za siku ama shughuli za siku, huu ni mstari ama hichi ni kifungu na ambacho kitakuwa kinatuongoza siku ya leo. Na pale huyu ni Daudi anaandika na anaanza na kusema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana anapokuwa mchungaji wako asubuhi ya leo, unapomruhusu Yesu Kristo akawe mchungaji wako, na hakuna chochote kile na ambacho kitaweza kupungukiwa ama kitakupungukia maishani. Ni kwa nini nasema vile? Kwa sababu nyakati nyingi sisi hupenda kujiongoza katika mambo yote tunayoyafanya, lakini tunasahau ya kwamba sisi tu malisho yake Yesu Kristo. Sisi Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu. Na pale ni kuonyeshe tu jambo pale, na kisha tutakuwa naendelea na Zaburi 23. Angalia kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 25 kuteremka, anasema Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini nyinyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapokea ama hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Na hapa unaona Yesu Kristo anazungumzia kuhusiana na kondoo wake, na kondoo wake waitii sauti yake na wanaisikia sauti yake, naye anawajua nao wanamfuata. Na huyu Zaburi hapa Daudi akiandika anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kumaanisha kwamba Daudi alikuwa ashatambua ya kwamba huyu Yesu Kristo ndiye mchungaji wake na wala hatapungukiwa na kitu. Kwa sababu gani? Angalia Yesu pale anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Na hapa Daudi anatuelezea kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kumaanisha ninapokuwa chini ya Yesu Kristo, hakuna chochote kile kitakachonipungukia, hakuna chochote kile.
Kile na ambacho nitakosa, nitakuwa na kila kitu. Na unaona mstari wa pili anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza, yaani yeye huhakikisha kwamba hakuna chochote ninachokikosa. Kama ni chakula niko nacho, chochote kile ninachohitaji. Vile vile tu na ambapo Yesu Kristo anasema sauti, yaani wale kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kwa hivyo kama unataka Zaburi 23 iwe sehemu ya maisha yako, kuna jambo moja unastahili kuelewa, ni kwamba unastahili kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili uweze kuingia katika orodha ya kuwa kondoo wake Yesu Kristo. Na ukishaingia kuwa kondoo wake Yesu Kristo, kuna jambo moja pale Yesu anazungumzia katika Yohana pala tumesoma kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu, yaani wanasadiki, na kama hawaijui hiyo sauti na kama wako miongoni mwao kondoo, basi hawataisikia sauti ya Mungu. Na siku ya leo tunaweza sema sauti ya Mungu ni nini? Sauti ya Mungu ni neno lake. Kama wewe ni kondoo, kama wewe ni mfuasi wake Yesu Kristo, lazima uitii sauti yake. Asubuhi ya leo unapoamka, unapoelekea katika shughuli zako, kuna maswali ambayo unastahili kujiuliza. Je, mimi ni miongoni mwa kondoo wake Yesu Kristo? Na ndiyo niweze kuweza kutangaza hili neno, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Yaani inamaanisha kwamba katika yote kuna utulivu, katika yote kuna amani, na hakuna chochote kile na ambacho kitakukosesha amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe u mmoja wa malisho yake Yesu Kristo. Katika hiyo biashara, katika hiyo kazi, hakuna chochote kile kitakutia wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko na mchungaji mkuu na ambaye ni Yesu Kristo, na ambaye anahakikisha kwamba hautapungukiwa na kitu. Kama ni amani haitakupungukia, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye mchungaji wako. Na pili, yeye ni mfalme wa amani. Yeye ni mfalme wa amani. Kwa hivyo kama ni amani unayoitafuta, kama ni mali unayoitafuta, yeye alifanyika maskini uwe tajiri. Kama wewe ni mgonjwa, yeye kwa mapigo ya mwanawe Yesu Kristo pale msalabani tulipokea uponyaji. Yaani katika yote Yesu Kristo amefanyika hekima yake Mwenyezi Mungu kwetu, na ndiyo maana anapokuwa mchungaji wetu hatuwezi tukapungukiwa na chochote. Maana anapokuwa ndani yetu, yeye ni mchungaji wetu. Anapokuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, atatuongoza na kutupeleka katika njia na ambazo zinastahili. Katika hiyo biashara unatembea naye na anakuonyesha njia zinazostahili. Na ndiyo maana Zaburi anaelezea hili, na ili huu mstari ukuingie vizuri, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Kumaanisha kwamba haustahili kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Yesu Kristo pia akawaambia, mbona uwe na wasiwasi? Mbona uofu? Kuhofu kwako kutakuongezea hata nywele ya kichwa chako, hata nywele moja haiwezi. Kwa hivyo hamna haja uofu, hamna haja uondoke katika hiyo nyumba ukiwa na uoga, ukiwa na wasiwasi. Eka katika kichwa chako kwamba huyu Bwana ndiye mchungaji wangu, na napokuwa mchungaji wangu anachukua usukani na sihitaji kuogopa chochote. Vile vile tu na unahakikisha kwamba vile wewe unahakikisha kwamba wale kondoo wako, wale mifugo wako, unahakikisha kila wakati unapokuwa wagonjwa, ukiona dalili unawashughulikia. Vivyo hivyo hakuna utofauti na sisi wakati tuko mikononi mwake Mwenyezi Mungu, wakati Mungu anafanyika kuwa mchungaji wa maisha yetu. Angalia, hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Yaani anahakikisha kwamba, kwa sababu akawaambia wanafunzi wake, sitawaacha kama mayatima, lakini nitawaachia msaidizi na ambaye atawafunza mengi zaidi, Roho wa Mungu na ambaye atawafunza mengi zaidi. Angalia, huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, si kwa ajili yetu sisi, lakini ni kwa ajili ya jina lake likaweze kutukuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Ni mchungaji mwema, yeye ni mchungaji mkuu. Angalia, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu. Mbona uendelee kuhangaika? Mbona uendelee kuwa na hofu? Ni stress zimekupata kwa sababu kuna jambo unaogopa. Siache Mungu awe mchungaji wako, siache Yesu Kristo awe mchungaji wako. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko na mchungaji na ambaye ananiongoza na ambaye ananilinda, kwa maana wewe u pamoja nami. Ni huyu mchungaji na ambaye hawezi akawacha kondoo wake kupotea, hawezi akawacha kondoo wake kushambuliwa na mbwa mwitu. Angalia, anasema kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ndio maana akatuambia tuzikabidhi njia zetu kwake Mwenyezi Mungu na atanyosha mapito yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye mchungaji wetu mkuu. Na hivyo hata tunapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti tusiogope chochote, maana na Yesu Kristo akawaambia, msiogope yule ambaye anaweza tu kuua huu mwili, ogopeni yule anaweza angamiza zote. Anaweza angamiza nafsi, anaweza angamiza roho na anaweza angamiza mwili. Huyo ni Mungu. Kwa hivyo hatustahili kuwa tunaogopa mambo mengine, hatustahili kuwa tunaingiwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wetu mkuu. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Hata wakati mambo yanaonekana si mazuri, unapata kuna amani uko nayo, unapata kuna faraja na ambayo huwezi elezea imetoka wapi, inatoka wapi? Kwa huyu mchungaji mkuu na ambaye ni Yesu Kristo. Angalia, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ndio umezingirwa na watu wengi, wengine ni maadui zako, wengine na hata hawaelewi nini wanachokifanya, wengine wanakuangalia waseme hebu tuone huyu Mungu wake. Lakini Daudi akaelewa kwamba Bwana anaiandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Yaani hautapungukiwa na kitu, hautakosa chakula, hautalala njaa, chochote kile utakachohitaji, licha kwamba hali zimekuwa ngumu, pale utapata kwamba Mungu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wangu. Kwa maana wanakunyanyasa, hawataki kuona ukisonga, lakini licha na hayo Mungu bado atakuja na hakikisha kwamba hiyo biashara imesonga mbele, hakikisha kwamba hiyo ndoa imesonga mbele machoni pa watesi. Na wale watesi wanapoona hivyo wanagundua kwamba kuna mchungaji, kuna Mungu na ambaye ni mkuu zaidi. Mbona huyu tumemfanyia hili na lile na bado anasonga mbele? Na ndio maana Yesu Kristo akasema waombee wanaokudhihaki. Hamna haja ubishane na wao, maana Mungu bado atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Angalia, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Yani ni simple, yani umenibariki, umenianoint, yani uwepo wako unatembea na mimi, kikombe changu kinafurika. Uwepo wa Mungu, kwa sababu umeruhusu Roho wa Mungu na ukaruhusu Mungu awe mchungaji wako. Huu mstari nao nataka kumalizia nao, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Mbona uamke na wasiwasi? Mbona uamke ukihangaika, watoto watakula nini, watakunywa nini, school fees utalipa na nini, shule zinafunguliwa. Angalia, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, kwa sababu hapo ndipo kuna kila kitu ninachohitaji. Hauhitaji kuwa na hofu asubuhi ya leo, ukielewa ya kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele, kwa sababu mimi ni mmoja wa kondoo wake. Yani mimi ni mmoja, yani huyu Mungu ni mchungaji wangu na siwezi nikapungukiwa na kitu. Acha tubarikiwe asubuhi ya leo. Usitembee na uoga. Shika hili neno Zaburi 23 na utembee nalo, na uache likolee katika moyo wako, katika nafsi yako, na kila wakati ili neno litakuwa linakuongoza. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza tusihofu chochote, kwamba wewe ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Umetuelezea kwamba katika hali zote utakuwa nasi, na unatuambia kwamba hakika fadhili na wema zitanifuata, zitatufuata milele na milele, na tutakaa nyumbani mwako Baba. Hilo ni hakikisho umetupa, mfalme wetu. Tuwezeshe kutembea katika ili hakikisho kwamba wewe ndiye mchungaji wetu na tutapungukiwa na kitu. Tusiruhusu wasiwasi tuingie, lakini mfalme, tulishike neno lako na tutembee nalo katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji wangu, subscribe kwenye YouTube channel Benson Mwanza na utakuwa unabarikiwa.